Yes, kufuatia kile ambacho kinaendelea kwenye game ya mziki hapa Tanzania, tumeweza kudaka moja kati ya maoni ya mdau wetu wa nguvu kutokea hapa Thejinnaz Platform akiweza kushauri mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kabla hatujaenda kumsikiliza, ningependa nikwambie kwamba mdau wangu, kama uko kwenye hatua za kuwezeka, ningetamani sana uwezeke na vigae vya Dekra kutokea Mwana wa Mungu Group of Company Limited kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Haya, twende tukamsikilize yeye anachangia nini kuhusiana na game ya muziki ilipofika sasa hivi. Yes, tumeona Majizo akiwa anawaombea wasanii msamaha. So tuanzie hapo. Wewe unaweza kusemaje kuhusiana na hilo ambalo limeonekana leo kwamba Majizo kuwaombea wasanii msamaha? Kwanza naona kama wasanii hawajakosea kitu chochote. Hiyo hali ya kuomba msamaha inatokana na makosa gani? Yaani ni makosa gani ambayo wasanii wameyafanya? Labda mashabiki wao wanashindwa tu kuelewa kwamba msanii ni kitu gani. Msanii ni kiungo, msanii ni kiungo au kiunganishi ambacho kinaweza kikaunganisha. Kwa tukiongelea kama msanii ni kiungo, msanii ni kama nyanya au kitunguu. So unapomletea mboga ya nyama, yeye atakaa na kuifanya iwe nzuri. Unapomletea maharage, yeye atafanya vile maharage yaonekane mazuri na watu wapende. Ukimletea kisamvu, yeye atakiboresha pia, kwa sababu ni kiungo ambacho kinakaa katikati kwa ajili ya kuwaunganisha watu. Kwa hiyo mtu anapoitwa sehemu kwenda kufanya kazi, sio kwamba anakosea, kwa ile ilikuwa sehemu ya kazi yake. Na sema tu sasa hivi imetokea, imekuwa ni hali fulani ya tofauti, lakini kuna wasanii ambao toka sisi tukiwa ni wadogo tunawaona wakiwa wanaimba miziki yao hiyo kwenye majukwaa ya kisiasa, lakini wakirudi huku mtaani na watu wanaendelea kusikiliza kazi zao na inakuwa kama kawaida tu. Kwa mfano tukimtolea mfano Malkia wa Mipasho Khadija Kopa amekuwa akitumbuiza kwa miaka mingi sana na watu majumbani huku wanaendelea kusikiliza miziki yake na bila kumpinga, bila kufanya nini. Sema tu sasa hivi wasanii imewadondokea, lakini hata wao walikuwa ni sehemu ya kutafuta riziki au mkate wao wa kila siku. Hata wengi ambao wanasema wasanii wanakosea ni kwamba hata yeye angeitwa asingeweza kukataa. Ni moja ya 10 ambao wangeweza kusema kwamba sihitaji, nasimama na wananchi, kwa sababu hakuna ambaye anayejua kesho. Kilichotokea ambacho kimeleta hii misukosuko sio kwamba kilikuwa yani watu wamedhamiria kitokee, hapana. Watu wamezoea kufanya kazi zao na kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Lakini pia kingine ambacho naweza nikaongea na mashabiki ni kwamba kukimbia muziki au kuto kusapoti muziki wa Tanzania ni sawa na kuacha kujisapoti mwenyewe. Hapa kwenye comment unaweza ukakuta shabiki anasema kwamba yeye hatosapoti muziki wa Watanzania, labda akiwa anamaanisha kwamba anawakomoa kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo na wengine wengi. Labda niweze kusema kwamba muziki sio wa Diamond, muziki sio wa Alikiba, muziki ni wa Watanzania wote. Kwa hiyo unaposema kwamba naacha kusapoti muziki wa Watanzania, ni sawa unaacha kujisapoti wewe. Na muziki wetu ulipofika kwa sasa, sidhani kama kuna mtu anaweza akaacha kusapoti. Hiyo watu wanaongea, lakini ukija kwenye uhalisia, huu muziki bado unaendelea kuwaburudisha kwenye nyumba zao huko wanapoishi. Huu muziki bado unaendelea kuwakutanisha na marafiki, unaendelea kuwapa furaha wanapokaa kwenye baa na sehemu mbalimbali, unaendelea kuwaliwaza wawapo kwenye njiani, kwenye magari yao, kwenye bodaboda zao wakiwa wanarudi. Kwa hiyo unaposema kwamba tunakataa huu muziki wakati bado unaishi nao kwenye simu yako, bado unaishi nao kwenye nyumba uliopanga, hiki chumba kinalia muziki, hiki kinalia muziki, ni wazi kwamba tunakuwa tunajidanganya. Lakini kinachoonekana kwamba wasanii kukaa kimya ni kwamba siasa imechukua sasa hivi eneo kubwa sana la maongezi ya watu. Kwa hiyo hata ukiachia wimbo ni sawa kama hakuna kitu kilichotokea. Sasa hivi watu wanataka kusikia kiongozi fulani anasema nini, kiongozi fulani Anaamua nini, kiongozi fulani anaamua nini, sio msanii fulani anafanya nini. Lakini hapo mbele pia nitatoa namna ambavyo wasanii wanaweza wakarudi kwenye jamii tena, ijapokuwa bado wapo na wanaendelea kuburudisha, kwa sababu muziki umetutunzia kumbukumbu zetu. Watu wanaendelea kuburudika na miziki ya hawa hawa ambao hawawataki. Kwa hiyo ni wazi ni ngumu sana kupinga muziki wetu ulipofika. Sioni kwamba kulikuwa kuna haja yoyote ya kuomba msamaha, lakini ni wasanii tu wanatakiwa wasubirie mambo ya poe, then wajaribu kurudi kwenye jamii kwa namna nyingine. Wanaweza wakajiorganize, Harmonize, Diamond na Alikiba wakafanya wimbo wa pamoja wa kuwaimbia Watanzania kwa kuwaambia tu hata kuwapoza nafsi zao kwa namna yoyote ile, watu wakatulia na maisha yakaendelea. Kiuhalisia kwamba muziki ni kitu ambacho kipo ndani ya maisha ya watu wengi. Jichunguze wewe ambaye unanisikiliza, chumba cha pili cha tatu kama umepanga, nyumba ya pili ya tatu kama umepanga, hakuna sherehe inayoenda bila muziki wa hawa jamaa ambao leo hatuwataki. Kwa hiyo ni wazi kwamba muziki utaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo na utaendelea kuwepo. Muziki sio wa Diamond Platnumz, muziki sio wa Alikiba, muziki ni wa Watanzania wenyewe. Na hawa kina Diamond wanaweza wakapotea, wakaja watu wengine wakaendeleza walipoishia, kwa sababu toka zama na zama muziki upo. Utausikia kwenye misiba, utausikia kwenye sherehe, utausikia kila kona. Kwa hiyo watu waache kujifariji kwamba hatutaki kusapoti muziki wa hawa jamaa. Lakini tukirudi tena, mashabiki wamekuwa wanajichukulia pointi tatu kwa hawa wasanii kwamba wao ndio wamewapandisha pale juu. Lakini ukweli ni kwamba mbona wapo wasanii wengine wameshindwa kuwapandisha pale juu? Ukweli mashabiki hata wao pia wanapenda vitu vizuri, ndivyo wanavyotembea navyo, vile vibaya vinabaki chini. Kwa mfano, ukimuona kama msanii Kimbunga Mchawi, mbona hajapanda? Mbona Lavalava alikuwa yuko Wasafi, lakini hakuwa kama alivyo Harmonize. Kwa hiyo hata mashabiki wao sasa hivi wanachukua credit kwamba wao ndio waliwapandisha, lakini huwezi kumpandisha mtu bila juhudi. Tuwe tunaangalia kwamba hata hawa watu wanajitoa kwa nguvu, akili na kila kitu. Kufanya content ya mziki ikubalike sio kitu kirahisi, na ndio maana ukifuatilia takwimu kwamba kwa mwaka wanaweza wakazaliwa wasanii 1000, lakini mpaka mwaka unaisha akawa ametoka kuna wale 1000 ni wawili tu ndio watakaofanikiwa kusikika. Kwa hiyo tuwe tunaheshimu hizi kazi, na hawa jamaa wanapoitwa kwenye kazi tusiwapangie mipaka ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu hata nyinyi huko mliko mnanyenyekea zile sehemu ambazo mnafanya kazi. Hii Tanzania au duniani, 75% kila mtu ana karakta za uchawa. Inategemeana tu huo uchawa anaufanya kwa nani. Mchunguze baba yako anapopigiwa simu ya kazini anaongeaje? Unasema kwamba na yeye ni chawa. Mchunguze ndugu yako anapopigiwa simu, hata kama ile kazi ilishamchosha, lakini ataonesha kufurahi kwamba na yeye ni chawa. Tuache haya maisha, yapo kwenye kujishusha, yapo kwenye kujishusha sana sana ili tupate vya juu. Lakini pia turudi kwa wasanii wale ambao wanaongea labda maneno mabaya, kwa sababu wapo ambao wamekaa kimya. Mitaa au jamii inapokuwa inaumia, kama hauna neno ni bora kukaa kimya. Wapo wanaoendelea kuongea na kuongeza maumivu kwa watu, waache mara moja, kwa sababu hiyo inapelekea maumivu. Lakini kwa kusema kuzuia muziki ni kazi ngumu sana, kwa sababu uliposhafika hauzuiriki tena. Kama maji yaliyopo kwenye mkondo wake, yatapasua kuta, yatapasua nini, yataenda. Na hawa ambao wanadaiwa kwamba sio ndio waliowakosea wananchi, wanaweza wakapotea. Sio mbaya, kwa sababu wameshafanya makubwa na burudani itaendelea. Na hii ni muda wa wale sasa kizazi kipya kuweza Kuziponya nafsi za hawa watu ambao wanatamani kuwasikia hawa watu au wanatamani kuwaona hawa watu wanapotea. Kwa hiyo ni ngumu kuupoteza muziki wa Tanzania, ni ngumu kuacha kuusapoti, na asilimia nyingi kwenye simu yako una muziki wa hawa jamaa, na asilimia kubwa kwenye gari yako una muziki wa hawa jamaa, na hawa jamaa wakiwa wamekwama huwa watu wanawacheka. Yani ukiwa msanii wewe ni kiungo, lakini pia wewe ni dampo la kila kitu. Ukikosea kidogo watakuja juu, kwa sababu kuna kipindi ambacho msanii Chidi Benz Chuma alikuwa kwenye hali mbaya sana, na ile hali ilikuwa inamuumiza hata yeye. Unadhani kwa nini wanapitiaga depression, wanajikuta wanakula mpaka madawa? Hakuna kitu kibaya kama kuona kwamba huu muziki uliufanya wewe, na wewe unapita nje labda ya baa au kitambaa cheupe, unakuta watu wanakula burudani, wewe unatembea nje kwa mguu, na kinachowapa burudani kule ndani ni kile ulichokitengeneza wewe. Kwa hiyo tuwaonee huruma hawa jamaa, tusijiangalie tu sisi. Sawa, tuna maumivu wananchi, lakini tuangalie na hawa, tusiwabane. Ni sehemu ya wananchi wenzetu, wanapokuwa kwenye kazi zao tuwaache wafanye kazi. Hayo ni maoni yangu, na wewe unaweza ukachangia ya kwako.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe.